Wadau wawili wa elimu wamejitokeza katika kuboresha miundombinu ya elimu katika shule ya msingi Kabeba iliyopo katika kata ya Mwakizega wilayani Uvinza mkoani Kigoma, ambapo shule hiyo inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa madawati. Mdau wa kwanza ni Tadeo Ndenzako, akiwa mgeni rasmi katika mahafali ya wanafunzi wa darasa la saba katika shule hiyo. Ametoa madawati 11 pamoja na kiasi cha shilingi 300,000, huku akiwaasa wazazi kutambua umuhimu wa elimu kwa watoto.
Naomba muwasomeshe watoto. Rai yangu kwa wazazi, hatupendi kumuona mtoto amefaulu aache kwenda shule. Kuna tabia nyingi za wazazi, mnapenda kuwafanyisha kazi watoto wenu. Mnampeleka kwa mtu anaosha vyombo ili mradi upate shilingi 30,000 ili maisha yaendelee. Tabia hiyo naomba muiache. Elimu ni msingi wa maisha. Ninamkabidhi mwalimu mkuu sehemu ya madawati. Leo nimekuja na madawati 11. Nimekuja na madawati 11. Leo tumetimiza madawati 10 na ngapi? Bado madawati kama 40 ngapi? Bado madawati 41. Lengo ni kuhakikisha tunaondoa kero ya madawati katika kata hizi mbili. Nimekusudia kuondoa kero kabisa na mtoto hataweza kukaa chini.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo John Basilio akatoa neno la shukrani kuwa madawati hayo yatapunguza changamoto ya upungufu wa madawati, kitendo kinachosababisha wanafunzi kukaa chini na wengine kukalia magogo.
Zaidi ya watoto 633, lakini tulikuwa tuna upungufu wa madawati na tunamshukuru kiongozi ametusaidia na bado anaendelea kutusaidia kwa mchakato uliosema kusaidia dawati zaidi ya 60. Anatusaidia maana asilimia zaidi ya 23 watoto walikuwa wanakaa chini, lakini sasa kuanzia hivi sasa watoto tunapunguza nafasi, wanakuja kwa sehemu ya kukaa.
Kwa upande wake, mratibu wa elimu kata ya Mwakizega Samaka Josephat amewaasa wazazi kuhakikisha wanawaandikisha watoto wanaopaswa kuanza shule ya awali, kwani urithi pekee kwa mtoto ni elimu.
Uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali pamoja na wale wa darasa la kwanza. Hawa wamemaliza darasa la saba na sasa tupo tunaandikisha elimu ya awali pamoja na darasa la kwanza. Hivyo basi, kama unaye mtoto ambaye ana umri wa miaka 5, tafadhali sana mlete ili umwandikishe shuleni, lakini pia miaka 6 kwa ajili ya darasa la kwanza. Wazazi safi!
Nao baadhi ya wanafunzi wakatoa neno la shimwe na kuomba wadau wengine kuweza kujitokeza ili kuhakikisha changamoto zinazoikabili shule hiyo zinapungua.
Haya madawati yatatusaidia sana, sababu tulikuwa tunakaa chini kila siku hatusomi kwa sababu madawati yalikuwa pia ni madogo. Kwa hiyo tunamshukuru na tuendelee kutuwekea mkono katika shule yetu. Tunaomba wadau wengine waweze kujitokeza ili kuendelea kutatua changamoto zetu zilizopo hapa.
Mdau mwingine aliyejitokeza katika kuboresha miundombinu ya elimu katika shule hiyo ni Peter Nyabakali anayetokea wilaya ya Uvinza, ambaye ameahidi kutoa kiasi cha shilingi 100,000. Justin Cosmas, Uhuru FM, Kigoma.